Tunatanguliza na taarifa za tanzia kutoka kaunti ya Trans Nzoia ambapo mwanamke mmoja anayesemekana kuwa mgema wa pombe haramu amefariki baada ya kunywa pombe aina ya chang'aa. Mwanamke huyo kutoka kijiji cha Kibomet huko Kitale alifariki muda mfupi tu baada ya kubugia pombe hiyo. Inadaiwa kwamba mwanamke huyo hutumia pombe hiyo bila hata kula. Na katika kaunti ya Nairobi, chama cha wazazi wa shule ya upili ya wasichana ya Ngara kinataka mwalimu mkuu wa shule hiyo Assumpta Munyasi ya kuondolewa. Wazazi hao wanahoji kwamba mwalimu huyo mkuu amehusika katika ufujaji wa fedha. Haya yalijiri kwenye mkutano wa kila mwaka wa chama cha walimu na wazazi wa shule hiyo. Kwingineko, shirika la ndege la Korea limeanzisha rasmi safari zake humu nchini. Ndege ya kwanza ya shirika hiyo ilitua katika uwanja wa JKIA hii leo asubuhi. Kuanzishwa kwa huduma hizo humu nchini kumewadia huku kukiwa na utata kuhusu matangazo ya shirika hilo la ndege yaliyoonekana kuwa kejeli wa Afrika. Na kutoka mahakamani, wafanyikazi wawili wa shirika la mazingira nchini NEMA wameshtakiwa kwa wizi wa shilingi milioni 3.4 za shirika hilo. Wawili hao Lucy Thuku na Samuel Mwangi ambao ni wahasibu katika shirika hilo wanadaiwa kutekeleza kosa hilo mnamo tarehe 21 mwezi uliopita. Hata hivyo, Mwangi hakuwa kotini na mahakama imetoa agizo la kukamatwa kwake. Na hatimaye mkewe waziri mkuu Ida Odinga amewarai Wakenya kujitokeza na kuchangia hazina ya ujenzi wa kituo cha matibabu cha wagonjwa wa uti wa mgongo. Ida alizungumza huko Kajiado alipokutana na Daktari Zakari Kimotho, mgonjwa wa uti wa mgongo aliye safarini kuelekea nchini Afrika Kusini katika harakati za kuchangisha pesa za ujenzi wa kituo hicho humu nchini. Janet Chapia, Citizen Nipashe.